Fadlu Davids ameonyesha ni kocha mzuri, lakini hadi hivi sasa kwangu mimi nafikiri anahitaji zaidi sapoti kutoka kwa uongozi, kwa maana ya kupata wachezaji ambao watakuja kuishi kwenye huo mfumo. Kuna baadhi ya wachezaji ukiwatazama aina yao ya kiuchezaji huoni kama ni wachezaji ambao wanapaswa kucheza kwenye timu kama Simba, kwa sababu Simba tunaamini kwa msimu huu kama asipoenda fainali atakuwa amefeli kutokana pia na aina ya wapinzani ambao wanakutana nao.
Ya aina ya kikosi ambacho yuko nacho.
Yes, kwa aina pia hata ya kikosi alichonacho na aina ya wapinzani ambao wanakutana nao, tunaamini kwamba shirikisho wapinzani wa msimu huu sio wagumu sana. Zaidi hapo utamtaja Zamalek pamoja na ASEC Mimosas kama yupo, lakini kwa wapinzani ambao tunawaona ni wapinzani ambao Simba anapaswa kushinda goli karibia 5 na kuendelea. Kwa mchezo kama wa leo, kwa unategemea kama Simba anaweza kupata shida ya kupata matokeo hadi dakika za jioni kabisa.
Dakika zina shida.
Yes, kwa maana ulitarajia apate walau magoli 3 na kuendelea, kutokana kwamba yuko uwanja wa nyumbani, lakini pia matarajio na kile ambacho amewahi kukifanya kwenye hii michuano ya kimataifa kiko wazi. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri dirisha tayari imefunguliwa, kuna wachezaji wataingia, na ili waingie kuna wachezaji itabidi watoke, na kwa kuwatazama tu hata hahitaji ushauri wa daktari, ni rahisi kuulizwa hivi sasa mchezaji wa kuachwa Simba utamtaja Joshua Mutale, utamtaja Ayub Lakred, kwa sababu tayari Musa Kamara ameonyesha imani ya kuwa naweza kufanya majukumu ambayo goalkeeper anapaswa kuyafanya.
Majeruhi.
Lakini mbali na hapo, Aishi Manula yupo ambaye anaweza kuchukua hiyo nafasi pale ambapo Musa Kamara anakosekana. Yeah.
Kuna kauli moja tulikuwa tunaizungumzaga kipindi cha nyuma, anasema kwamba kama Simba akitaka kufanya vizuri zaidi asimwangalie Yanga anafanya nini.
Yes.
Sasa hivi Yanga mbovu.
Yeah.
Tutumie tena ile kauli ya kusema kwamba kama Yanga anataka afanye vizuri asimwangalie Simba anafanya nini, Yusuf.
Unajua ni ngumu sana kuijaji Yanga kwa sababu ukitazama unashindwa kujua shida iko wapi.
Inatia huruma.
Yaani ni bora una mtoto ambaye hazungumzi. Unajua ni shida kuwa na mtoto ambaye hazungumzi, maana yake hata akipata shida inakuwa ni ngumu kukuelezea. Ndicho ambacho kiko kwa Young Africans. Ukitazama majina ambayo wanayo kwenye wachezaji wao, unahisi kwamba hiki wanachokifanya Simba basi wao walipaswa kukifanya mara mbili zaidi, lakini imekuwa ni tofauti. Na nafikiri shida ni kwamba baada ya kuachana na Miguel Gamondi ndio shida imekuwa ngumu zaidi, kwa sababu ukimtaja Stephane Aziz Ki, unamtaja mchezaji kama Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, Clatous Chota Chama, hao wote ni wachezaji ambao wamethibitisha daraja kwenye michuano ya kimataifa kwa nyakati kadhaa.
Watamiss kwa maana hiyo.
Ukimtaja Stephane Aziz Ki msimu uliopita alikuwa top scorer, lakini kwa kumtazama hivi sasa imani ya wewe kwamba anaweza kuwa top scorer kwa msimu huu unakosa. Kwa hiyo unaona kuna shida kubwa kwenye kikosi cha Young Africans, lakini nafikiri baada pia ya kumwacha Miguel Gamondi ndio imeongezeka zaidi, kwa sababu amekuja kocha mpya ambaye anajaribu kuijenga imani yake kwenye klabu kubwa. Una kocha ambaye uzoefu wake ni mdogo kuzidi wachezaji ambao wanawafundisha. Chama Clatous ameenda robo finali CAF Champions League mara 4. Stephane Aziz Ki ameenda robo finali akiwa kwa maana akiwa kwenye ligi yetu ameenda mara moja finali ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo unaona wachezaji ni wakubwa kuliko kocha. Kitu gani ambacho kocha anaweza akawa anawapa wachezaji cha ziada? Maana yake hapa anahitaji kutumia nguvu kubwa kutoa maelekezo ambayo anaweza akawa anamfanya wachezaji waweze kutimiza kile anachokihitaji. Nilisema this time kwamba Young Africans kuachana na Miguel Gamondi ni makosa ambayo watajutia, na hadi hivi sasa inaonekana. Kwangu mimi baada ya kutoa sare kwenye mechi ya TP Englebert Mazembe, watu wengi wana imani kwamba Young Africans wanaweza akaenda kwenye hatua inayofuata, lakini bado ni ngumu kama ambavyo nazungumza. Yaani bado sio rahisi kama ambavyo wanafikiri, kwa sababu this time msimu uliopita Young Africans ni kweli ameanza vibaya, ameenda amefungwa goli 3, lakini akaja akatoa sare na National Ahly. Lakini hadi kwenye michezo mitatu ambayo alikuwa ameicheza alikuwa tayari ana alama 3, na idadi ya mabao ambayo alikuwa ameruhusu ni tofauti na msimu. Lakini kwenye msimu huu mechi 3 alizocheza ana alama 1. Kwa hiyo unaona matumaini ni makubwa. Nyakati ambazo kocha anahitaji kuingiza vitu kwa wachezaji wake ndio wakati ambao wapinzani wao wanajaribu kutafuta alama ambazo zinaweza ikawafanya waende kwenye hatua inayofuata. Na shida ni kwamba wanaopaswa kuvuka ni wawili, sio? Na hadi hivi sasa anayeongoza kundi ni Al Hilal wa Omdurman na anafuatia nafasi ya pili huko pale MC Alger. Kwa hiyo nafikiri kama Young Africans anapaswa kwenda hatua inayofuata, kuna kazi kubwa ya kufanya, kwa sababu sio rahisi ambavyo unafikiri. Kwangu mimi nafikiri
Tuwaombee.
tuwaombee.
Au kuna mmoja alisema Tuwakusanye wachezaji wa Yanga wote tuwapeleke kwa bulldozer Mwamposa akapate maombi.
Tuwaombee. Dube tayari ameshapata hiyo huduma, nafikiri aanze kocha naye kabla ya wachezaji.
Ehe, wenzake sasa. Nikushukuru sana Yusuf.
Asante. Ni kupata bao la kuongoza la mapema. Nafikiri kama wasingepata bao la mapema mchezo ulikuwa ni wazi sana kwa Simba, lakini nafikiri baada ya Simba kutanguliwa wakasawazisha, wakawa kwenye pressure sasa ya namna ambavyo tunaweza tukawasawazisha na tukaongeza bao. Wakati ambao wanawaza hivyo ndivyo ambavyo wapinzani wao kwa maana CS Sfaxien pia wanajaribu kupunguza ukali wa mechi na mashambulizi ambayo Simba alikuwa anayafanya.
Joshua.
Ya Simba inasonga kwa sababu bado haiko kwenye nyakati mbaya sana. Aina yake ya kiuchezaji inaonyesha kuna kitu inakihitaji, lakini inahitaji zaidi msaada kama ambavyo nimezungumza, na ni dirisha dogo ili hapa. Maana yake kuna ujio wa mchezaji kama Mpanzu, mmoja kati ya wachezaji ambao hadi hivi sasa unatamani kuona wakicheza, kwa sababu katika hilo eneo unaona ni kama kuna kosa wachezaji sahihi. Anaingia Joshua Budo, miongoni mwa wachezaji ambao wakati wanaingia matarajio yalikuwa ni makubwa sana, lakini hadi hivi sasa anavyoonyesha ni moja kati ya wachezaji ambao kuna vitu vingi anavikosa, kwa maana wakati ambao unamhitaji akupe unachokihitaji ndo wakati ambao pia anajaribu kujitafuta kufikia kwenye huo ubora. Kwa hiyo nafasi ya Simba kusonga ipo kwa sababu hivi sasa wana pointi 6 na bado wana michezo ambayo inaweza ikawa inawapa nafasi ya wao kwenda kunao.
Ya.
Young Africans. Nafikiri Yanga wana nyakati ngumu sana, nyakati ambazo zinahitaji pia hata ushauri wa daktari, kwa sababu ukiwatazama wachezaji wa Young Africans namna ambavyo wanacheza, kwa kuwatazama ni wachezaji ambao wana majina makubwa kiasi ambacho unatamani huo unaona kila ambacho Simba anakifanya basi Young Africans akifanya mara mbili zaidi, lakini inakuja kuwa tofauti kutokana na hayo mazingira. Sead Ramovic anapitia nyakati ngumu, nyakati ambazo timu inahitaji kupata matokeo, lakini namna ya kuyapata imekuwa changamoto. Unawatazama wachezaji wengi wa Young Africans ni kama viwango vyao vimeshuka na hawapo kwenye ile quality ambayo walikuwa nayo misimu kadhaa iliyopita. Maxi Mpia Nzengeli ukimtazama ni mchezaji ambaye kwa namna unavyomtazama si Max wa misimu mitatu iliyopita. Unamtazama mchezaji kama Stephane Aziz Ki, miongoni mwa matopu scorer wa msimu uliopita, kwa maana ndo mchezaji pekee ambaye alikuwa na mabao mengi, lakini hadi hivi sasa hakupi hiyo imani kama anaweza kurejea kwenye ule ubora ambao alikuwa nao. Kwa hiyo bado ana kazi kubwa ya kufanya, na shida ni kwamba hadi hivi sasa Young Africans hawajui shida inayowasumbua. Unajua ni bora kama unajua nauma, utakuwa ni rahisi kwenda hospitali, lakini mzazi wako anakuona ni kwamba hauko sawa na hujui unasumbuliwa na nini, inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo kuna changamoto ambayo Young Africans wanaipitia pamoja na Sead Ramovic, lakini nafikiri maamuzi pia ambayo waliyafanya ya kuachana na Miguel Gamondi hivi sasa wanaona matokeo yake, kwa sababu naamini kama Miguel Gamondi angekuwepo, haya matokeo ambayo amepata kwenye mechi kadhaa zilizopita inawezekana angekuwa tofauti kidogo, kwa sababu unaona Sead Ramovic ni kocha mpya, so utahitaji kuona kwamba anaingiza vitu vyake. Ni kocha ambaye atakuja kuzoeana na wachezaji mara ya kwanza. Ni kocha ambaye unaweza ukasema anajifunza kutoka kwa wachezaji, kwa sababu unamtaja mchezaji kama Clatous Chota Chama ameenda robo finali CAF Champions League mara 4. Stephane Aziz Ki kwenye michuano ya kimataifa ameenda mara 2. Kwa hiyo unaona wachezaji wana uzoefu kumzidi kocha. Manake unahitaji kutumia nguvu kubwa sana kuweza kutoa maelekezo ambayo yanaweza kaa nakupa kitu bora.
Yusufu, mashabiki wengi wa Simba wanalia na Joshua Mutale, wanatamani hata asicheze.
Naam.
Dirisha dogo ndo hili. Unaona ni wakati sahihi Joshua Mutale kuachana na klabu ya Simba au waendelee kumpa muda, kwa sababu kwanza ni kinda, anaweza akajirekebisha mbele ya safari.
Iko hivyo, sioni matumaini ya Joshua Mutale kuendelea kubaki Simba kwa muda mrefu, kwa sababu sio timu ambazo zinaweza zikawa zinamvumilia aina ya mchezaji kama Joshua Mutale, kwa sababu wanahitaji kwenda kwenye hatua kadhaa. Sasa namna ya kufika kwenye hizo hatua unahitaji huo mchango wa wachezaji ambao umewaleta kwenye timu, na wachezaji ambao unawataja ni wachezaji ambao wametoka nje ya nchi, kwa maana Joshua Mutale ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatokea nje ya nchi.
Miwani yangu mbele. Hii class.
Kwa hiyo kuna ile nafasi ya wachezaji wa kigeni, na tunaamini kwamba unaposajiliwa kama mchezaji mpya kutoka nje ya Tanzania, manake basi unapaswa kuwa bora kwenye ile level ambayo wao wanahitaji, kwa sababu ni mchezaji pia ambaye unatumia gharama kubwa sana katika kusajiliwa, lakini namna ya kuendeshwa.
Kuna hela nyingi sana ambayo inatumika huko. Iko hivyo kwamba Joshua Mutale hela anayochukua ni tofauti na Chasambi, lakini ni rahisi hivi sasa ukawekewa Joshua Mutale ukaondoka na Chasambi kutokana na aina yake ya kiuchezaji. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kama Mpanzu atakuja na akaingia kwenye fomu moja kwa moja, kwa sababu faida alionayo amekaa na Simba muda mrefu, sioni nafasi ya Joshua Mutale kuendelea kubaki. Na shida ni kwamba ili usajili lazima utoe baadhi ya wachezaji, sio? So kama Simba atahitaji kuongeza wachezaji, unaona hiyo nafasi ya Joshua Mutale kuondoka, lakini pia Ayub Lakred wanatajwa kwenye hao wachezaji. Kwa kwangu mimi nafikiri katika mechi ya leo nitalia na wachezaji wengi mbali na Joshua Mutale.
Yusufu, ukiangalia Simba inatengeneza nafasi nyingi sana, lakini kwenye kuzitumia inakuwa tofauti. Kama game ya leo angeondoka na hata magoli 5 plus, lakini bahati yao dakika za jioni wanaondoka na ushindi wa goli 2. Hizi shida ziko hapa, kina Mukwala, wakina Mutale, wote wana tabu katika miguu yao.
Nafikiri kwangu mimi Joshua Mutale kwa maana Ateba ama Fadlu Davids ni moja kati ya makocha ambao ni wazuri, wameonyesha, lakini zaidi wanahitaji kupata sapoti kutoka kwa uongozi, na sapoti wanaipataje? Ni kuleta wachezaji ambao watakuja kuishi kwenye huo mfumo ambao kocha anauhitaji, kwa sababu ili timu iweze kufikia malengo inahitaji kuwa inapata matokeo chanya na matokeo na.
Mtuachie eneo hili. Tutagombana. Hebu sogeeni tu. Hatuna shida na nyinyi.